Oi, hivi kama una mshikaji wako ambaye right now anamkubali Drake rapa kutoka pale nchini Marekani, mwambie hivi tarehe 20 2027 gari limewaka. Sasa mshikaji wangu ambaye unanisikiliza right now kupitia The Rain Media, tunahakikisha kuwa unazidi kupata habari kutoka nje na ndani ya Tanzania. Sasa time ya entertainment right now tunaye Drake kutoka pale United States. Sasa hebu kama una mshikaji wako ambaye anakubali lifestyle ya Drake, by the way, mwambie hivi aanze kujichanga mapema, maana Drake anatoa Bongo Februari 2027 tarehe 20. Oya, msanii maarufu duniani Drake ametangaza rasmi ziara yake kubwa ya muziki mwaka 2027 inayojulikana kama All African Freeze The World Tour ambayo itafanyika katika nchi mbalimbali barani Afrika. Oi, hii ni kubwa kuliko. Sasa kwa mujibu wa taarifa hizi, ziara hiyo inalenga kuunganisha mashabiki wa muziki kutoka pande zote za Afrika, huku ikionyesha nguvu ya soko la burudani na bara hili ambalo linaendelea kukua kwa kasi kubwa ya muziki. Sasa Drake vile vile aliwahi kuhusishwa kwamba anaikubali vile vile bara la Afrika, ambapo anaamini kwamba kuna mashabiki ambao wanamkubali na wanajaribu kufanya kila ambacho anajaribu kukitengeneza. Sasa Drake anataka wabless kwa show moja kubwa barani Afrika ambayo tayari tour yake imekuwa released, ambayo inaenda kwa jina la All African Freeze the World Tour. Bonge moja la tour ambalo inafanyika pale barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa hizi, ziara hiyo inalenga kueleza namna gani ambavyo mashabiki wanatakiwa kuenjoy zaidi katika burudani yake. Sasa moja ya vitu muhimu ambavyo vinazidi kuvutia katika ziara hiyo, katika mkeka ambao ameurelease ni kwamba Tanzania ipo. Oi. Ambapo Drake anatarajiwa kutumbuiza jijini Dar es Salaam tarehe 20 Februari 2027. Itakuwa siku fulani hivi ambayo ni kubwa, na Drake atakuwa ni miongoni mwa mastaa wakubwa duniani ambao waliwahi kuwasili Tanzania na kufanya makubwa. Nataka nikuambie kwamba miongoni mwa mastaa ambao waliwahi kufika Tanzania ni sawa na 50 Cent ambaye aliwahi kuwasili Bongo. Vile vile huwezi kumsahau Beyonce na Jay-Z ambao waliwahi kuwasili pale mnamo 2006. Tamasha hilo linatarajiwa kuwa moja matukio makubwa ya muziki kuwahi kufanyika nchini ili kuvutia mashabiki kutoka ndani na nje ya Tanzania. Oi, inasadikika kwamba mashabiki watakuwa very excited kuwa nguli huyo wa muziki kutua hapa kwenye upande wa East Africa. Oi, hivi ataleta challenge gani katika kile ambacho anaenda kukifanya? Ziara hii pia itahusisha mataifa mengine makubwa ya Afrika ikiwa ni pamoja na Afrika ya Kusini, yaani South Africa, Nigeria, Ghana na Kenya, bila kusahau Rwanda, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango mkubwa wa Afrika katika muziki wa dunia. Kwa ujumla, ujio wa ziara hii inaonyesha wazi jinsi muziki unavyoendelea kuvuka mipaka na kuleta watu pamoja, na kwa Tanzania ni fursa kubwa ya kuandika historia mpya katika burudani. Oye, mimi nasoma comment kwenye upande wa comment section. Ni msanii gani ambaye unatamani Drake ambapo atakuwa on the stage? Msanii gani ambaye we expect kwamba awe naye, au wasanii ambao unatamani wawepo? Mimi sijamsema Diamond ama Harmonize, nidondoshe upande wa comment section. Kila kitu kitakuwa murumurua. This is the video kuenjoy, kubonyeza alama ya kengele ili kupata burudani kama hizi hapa kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Ruge the Great muda wote nilikuwa nyuma ya kipaza hapa kukuambia ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi kwenye upande wa burudani. Bida.